Roh, maisha sasa ulisema ni vipi?
Naam. Maisha yote ni witri.
Witri.
Aha.
Aha.
Witri tuwe na maneno hai, nguvu zima, matamu safi mazuri, raha, furaha, tabasa, kuchekeshana, kufurahishana, kuchangamshana.
Aha. Haya ndio maisha mazuri.
Witri ya amri, habari, maelezo, Mungu Muumba.
Tayib.
Matamu safi mazuri, Mungu Muumba.
Tayib.
Ujuzi, ukweli, haki, halali, uadilifu kwa Mungu Muumba.
Tayib. Kuna witri mbaya ulizitaja, witri mbaya. Maisha sana witri mbaya.
Witri mbaya ni ya mkono wa kuchoto. Tano. Tano ya kwanza, ujinga, uongo, ufisadi, upotofu, udanganyifu, ubaya, uadui, ubalaa, umaluni, haramu, dhulma, unyang'anyi, uporaji.
Tayib. Tayib.
Ikiwa Mwenyezi Mungu hakutuangamiza, basi yale mambo yetu kudorora, kuzorota, kufifia, kukamua, kukangura, kugida, nuksi, mikosi, ukorofi, abisindamara.
Tayib. Allahu akbar. Ha?
Na sasa na haya yanatokana mkono wa kushoto kwa wana Israeli.
Kushoto.
21 ukigawa kwa 7 ni 3.
Tayib.
21 ukigawa kwa 7 ni 3. Makafiri, mafasiki, wanafiki.
Tayib.
Na vile vile 21 ukigawa kwa 3 ni 7. Hila, mbinu, njama, vitimbi, vituko, visa, vioja vya wana wa Israeli.
Katika ulimwengu wa sasa.
Wana Israeli. Sasa kuna mashirika matano, chimbuko lake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Mashirika matano ni very very important: uongozi, elimu, uchumi, matibabu, ulinzi.
Allahu akbar. Sawa sawa.
Man kana yuridu al-izzata, anayetaka ukubwa na mtii Mungu, kwani ukubwa wote uko kwa Mungu.
Tayib.
Ukubwa wote uko kwa Mungu. Na Mwenyezi Mungu thalatha thalatha hamsa, amri, habari, maelezo kwa Mwenyezi Mungu. Amri, habari, maelezo kwa Mungu Muumba. Matamu safi mazuri Mungu Muumba. Ujuzi, ukweli, haki, halali, uadilifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Sasa kwamba leo mashallah tunajitaja watu. Marekani kuna watu, Uingereza kuna watu, Afrika kuna watu, Arabuni kuna watu, lakini kaza mtu huyu mmoja, naye ni Adam. Nitamuumba binadamu kwa udongo mkavu wenye matope meusi yaliyovunda, halafu nitaipuliza roho, ambaye ametengeneza Mola kila kitu, akaanzisha Mola mwanadamu kwa udongo, kisha kwa mchujo wa maji yaliyomadhibu, kisha akamtengeneza, akampuliza roho yake. Sawa. Sasa mwili ni jengo limehamiwa, kilichohamia ni roho. Hii roho ndio mambo yote. Sasa hii roho arba arba, mmiliki, mhudumu, mdhamini, mshirikiaji mwenyewe tu Allah.
Tayib. Tayib.
Mahitaji, matumizi, huduma na msaada mwenyewe tu Allah.
Tayib.
Kwamba roho ndiye mchapakazi, mgeni, mpangaji, mhamiaji.
Tayib.
Nafahamu? Gari haendi ila gari haendi ila kwa dereva. Dereva gari haendi ila na dereva. Gari haendi ila kwa dereva. Sasa na yule dereva anaambiwa mpaka awe na leseni. Gari haendi bila dereva, na dereva haendeshi gari mpaka awe na leseni.
Leseni.
Sawa. Sasa mwili ni gari, yumo dereva. Dereva ni roho. Tumtafute leseni.
Na leseni haipo basi. Itakuwaje sasa? Tuitafute leseni inshallah.
Tutafute leseni.
Shukrani Roho.
Amen.
Asante sana.